Ningependa kuwashukuru siku hii ya leo na niwasalimu katika jina la mwanao Yesu Kristo. Bado naendelea na kung'ang'ana na hii ndoa yangu. Kwa kweli mambo bado haijakuwa mzuri, lakini natumai itakuwa mzuri kwa sababu nimekuwa nikipambana mahali naweza, though nalemewa kwa sababu ya stress. Na stress ni mbaya kama vile nilivyokuwa nimewaambia mapema. Stress si kitu mzuri, na stress ikikupata unaweza fanya jambo ambalo hata wewe mwenyewe unaweza jiuliza ukiwa sawa kama ni wewe ulifanya. Kwa kweli jana niliona video kutoka kwa PL. Shaniz bado anataka kutufuatafuata. Alipigia PL kulingana na vile niliona video, na akaambia PL anataka awakutanishe na kijana wetu Steve. Nilipowasikiza kwa kweli sikufurahia. Kwa sababu gani? Kwa nini saa yote Shaniz anataka kukutana na Steve? Kwa nini Shaniz hataki kuishi maisha yake? Mbona Shaniz anataka kutufuatafuata ilhali familia yangu imerudi nyuma kwa sababu yake? Kwa kweli yale mambo ambayo tunaendelea kuyaona, mambo mazito mazito, kusambaratisha hii familia ya Bwana Steve ni Shaniz. Kwa nini Shaniz kwa kweli hataki kukaa maisha yake surely? Kama kweli aliombewa, mbona anatufuatafuata? Mimi mwenyewe juzi nilijaribu kuongea na Steve mtoto wangu, tukiwa karibu na Brighton, kwa sababu huwa hatuonani. Steve hataki kunisikia. Kwani Shaniz imekuwa nini? Kwani alimfanyia nini Steve? Hivi leo hata tukipatanishwa, Steve hataki kusikia nikiongea. Ananipoint hivi kama mtoto mdogo. Nikienda tu kuongea hataki kunisikia. Nikienda tu kuongea hivi hataki kunisikia. Juzi tu alinirukia akaninyonga. Leo hii nimeshinda kwa kitanda, jana nimeshinda kwa kitanda. Sisikii vizuri, stress zimenibana. Nikijaribu kuambia Shaniz aondoke akae mbali, Shaniz hasikii. Kwani kwa kweli kabisa kabisa ni nini Shaniz anataka? Mbona Shaniz anataka tu kutufinya, kutuelekeza, kwani anataka tufike wapi kusema tu ukweli? Mimi nimeshindwa kumwelewa. Na nikisema nimshikie, yani nifanye jambo, mnaweza ona kama mimi Mama Steve niko mbaya. Nikichukua hatua mikononi, najua kabisa kabisa mtaegemea upande wangu mkisema Mama Steve, hapo hujafanya vizuri, hapo hujafanya vizuri Mama Steve. Kwa kweli hata kama ni wewe unafanyiwa kitendo kama hii ambayo ninafanyiwa kila wakati, kila mara, kila mara, unaweza sikia namna gani? Mtoto wa watu hataki kutoka katika hii familia. Steve mwenyewe hamtaki. Mimi nadhani kulingana na vile aliombewa huyu Shaniz, alipata nini wakati mzuri sasa wa kutokomea kabisa. Lakini wapi? Jana nikiwasikiza hakuna kitu ya maana kusema tu ukweli. Kwa nini Brighton anawapatanisha? Kwa nini sana sana Shaniz anataka kukutana na mtoto wetu Steve bila baba yake, bila mimi? Sana sana kwanza baba yake si lazima akuwepo. Mbona hataki kuleta baba yake, baba Steve, awe katika maongeo? Kwa nini anataka kuchukua watu nusu nusu? Ako na nia gani kusema tu ukweli? Kama kweli kabisa kichwa chake kiko sawa, aliombewa ako sawa, mbona anatuchezea hivi? Mara ananiita nikiwa peke yangu, Hai make sense. Mara anaita Steve akiwa peke, ilhali Steve anajua tu vizuri kabisa alimharibu Steve. Hata ningefurahia kusikia Shaniz akisema, Brighton, mimi nilikuwa rafiki ya Steve na mimi nilikuwa mkewe Steve. Leo hii hata sitaki kuongelelea kuhusu pesa. Kwanza nataka huyu kijana apate pasta, apate kukombolewa ili tuweze kuelewana. Hiyo hakuna. Hapa nikisema nichukue hii jambo, niichukue mikononi mwangu, mtaanza kunipiga vita. Mimi kama mama niko na uchungu mwingi sana, kwa sababu sioni vizuri kabisa, sioni kwa nini Shaniz ashindie kupigia Steve simu na kumuita kwa Brighton wapatane, na hana jambo mwafaka, jambo ambalo liko na uzito, eh? Anafaa kuonyeshana kweli kabisa kuna jambo ako nayo, lakini sioni kuna kitu ambayo Shaniz ameficha, kuna jambo fiche Shaniz. Na Shaniz ndio mwanzilishi wa hii ndoa yetu kuvunjika. Msisahau hivyo. Mi naona kuna jambo fiche. Kuna jambo fiche, hata mkinipiga mawe, mi naona Shaniz ako na jambo fiche. Kwa nini? Anafaa kuniita, aite Baba Steve na aite Steve, atulete kwa pamoja kama kabisa ako sawa. Kwa sababu sioni haja ya kuita watu nusu nusu. Mimi sioni haja, na hakuna wakati tutaelewana. Kwangu mimi bado sitaki Steve na Shaniz wapatane. Steve nataka apate ukombozi. Mimi mwenyewe saa hii nikijaribu kuongea na huyu mtoto hatupatani. Hata hataki kuniona, hataki kusikia nikiongea. Kwa kweli, kusema tu ukweli, ingekuwa ni wewe mtoto wako anakufanyia hivyo, hataki kukuona, na yule ambaye alifanya hii kitendo ako hapo tu karibu na wewe, unaweza sikia namna gani? Jiweke kwa hiyo kiatu, hata kama jiweke kwa hiyo kiatu. Ndiyo jana niliwaona vile walikuwa wanaongea, lakini haikufai. Haikufai kwa sababu anaendelea kuniongezea kidonda juu ya kidonda, na hajui matokeo itakuwa ni nini. Shaniz ile kitu anatafuta, mimi sijui ni nini anatafuta, lakini atakipata, kwa sababu hata nikimkataza hasikii. Yeye mwenyewe anajua vizuri kabisa Steve mtoto wetu hayuko sawa sawa, bado ako na zile demons. Hata mimi mwenyewe simkaribii vile, simkaribii kabisa, hata sitaki akutane na watoto. Nakaa mbali sana na yeye na watoto, kwa sababu anaweza fanya anything. Kama alitaka kuninyonya damu, kama alinishika kabisa akaninyonga, nasikia niko na maumivu sana. Kama kabisa alinishika akataka kuninyonga, ni nini hawezi akafanya? Mbona Shaniz yeye mwenyewe anataka kujidrag tena kwa Steve? Mbona asikae kando? Mbona ananipatia headache kila wakati? Hata siwezi pona, hata sifikiri. Kusema tu ukweli, hebu jiwekeni kwa hiyo kiatu yangu, mfeel, mjieke tu kwa hiyo, ujiweke tu kabisa, uone kabisa yale ninapitia. Ninapitia magumu kwa sababu ya huyu Shaniz. Angekuwa ako mbali na sisi, at least tungejua tutaanzia wapi na tutaenda aje. Lakini anatukwaza, anatukwaza day in day out. Hata kama mimi ni mzazi na ninafikiria sana, hata kama saa hii stress zimekuwa mingi, ninajaribu kujicontrol kwa sababu wakati mwingine nafikiria kabisa nishike huyu mtoto hivi, huyo Shaniz, nimvunja vunje. Na wakati mwingine nakumbuka kuna Mungu juu mbinguni ambaye ananipigania, na nimekuwa nikiomba. Sitaki kulipiza kizazi, lakini Shaniz hapo ndiye ananipeleka. Ni vile tu najipatia nguvu kama mzazi, isipokuwa ni vile najipatia nguvu na maombi yenu. Kusema ukweli, ningekuwa nimemfanyia Shaniz kitu mbaya sana, lakini ni kwa vile tu ninajipatia nguvu kabisa, ninajipatia nguvu, na kwa sababu mmenishikilia hiyo muda yote, singetaka kabisa kuwaangusha.
Nataka kabisa nisimame tu kama mzazi, kama vile hata wewe mwenyewe unaweza simamia mzazi. Though niko na stress, munielewe kabisa, niko na stress, niko na stress. Baba Steve hata mwenyewe sijui tangu mambo yake na Ani julikane, aniletee Ani kwa nyumba, alipotea. Nimesongwa na mawazo, sijielewi, na nimejaribu kukataza huyu msichana Shaniz awache kutukaribia, kwa sababu right now I can do anything, lakini sitaki. Najaribu tu kujipatia nguvu. Muendelee kuniombea, muendelee kuombea hii familia, msichoke. Najua kuna siku tutashinda na tutashinda sisi wote. Napenda Shaniz, lakini achungane na hii familia kwanza, akae kando, atuachilie tu tuone vile tutasonga. Hatutashindwa kutafuta pasta, hatutashindwa kuleta huyu Steve pamoja, hatutashindwa kabisa kabisa. Steve bado ni mdogo na hajielewi, na kwa sababu aliwekwa mazinga umbwe na huyu Shaniz, that's why sitaki kukumbuka. Nikikumbuka Shaniz ndiye alifanya haya yote, ninashikwa na uchungu mwingi sana, nashikwa na uchungu, nashindwa nifanyie nini huyu mtoto. Na mnipatie tu maombi yenu, msiniachilie. Jiweke kwa kiatu yangu na utaweza kunielewa zaidi. Na Mungu azidi kuwapatia hiyo neema ya kuweza kutuleta tu pamoja. Msichoke. Nawashukuru sana na asanteni. Na muweze kuniombea, si yuko vizuri, ninaumwa. Ninaumwa sana. Though nilienda hospitali, naendelea na kunywa dawa. Sawa, asanteni sana.